Waswahili wanakuambia lisemwalo lipo na kama halipo raja. Afu Waswahili hao hao wanakuambia yasiri ache asiri. Alright. Ni wengi walikuwa wanafahamu kuwa Diamond Platnumz ni baba wa watoto wawili tu, na ndicho ambacho kinafahamika. By the way, baadaye ikaja ikatokea kwamba Diamond Platnumz amemcheat Zari, then akaenda kwa Hamisa Mobetto na stuff like that, akazaa naye, akabahatika kupata, naweza nikasema kubahatika kupata naye mtoto mmoja wa kiume Abdul, ambaye mpaka sasa hizi ni mtoto fulani hivi amazing, mtoto very handsome, na ukimuona lazima umfurahie. Lakini mambo ni mengi siku hizi. Diamond Platnumz wakawa wanahitaji kujua ni nani ambaye anadate naye, ni nani anayetoka naye. Watu wakawa wamefurahia baada ya kupata taarifa kuwa Diamond Platnumz anatoka na Tanasha Donna, lakini wanakuambia kuwa anaweza kaa anatoka na mtu afu tena akaendelea kucheat, kwa sababu wanaamini kuwa Diamond Platnumz ni very good player, yani ni jamaa mmoja hivi ambaye ana tabia fulani hivi za kutoka na mademu kibao bao. Wengi wakawa wanajaji kuhusiana na hilo, wengine wakawa wanasema kwamba huenda hachiti this time, ametulia. Lakini taarifa ambazo zimetufikia na inasemekana kuwa Diamond Platnumz hivi sasa anakaribia kupata watoto wawili mapacha. Kaifa hivyo nikwambie ni hivi, Diamond Platnumz inasemekana kuwa nchini Marekani ana mpenzi wake ambaye ni dada wa Kimarekani ambaye sio muda hivi, yani siku za karibuni anaweza kapata watoto wawili ambao ni mapacha. Kama unavyofahamu ndugu zetu huko mbele wenyewe wameendelea kwenye teknolojia, so wanaweza kagundua kama tumboni kuna vichanga vingapi, kichanga ni cha kiume ama cha kike, lakini kwa jinsia bado hawajataja. Kama ambavyo unafahamu taratibu za dini ya Kiislamu, mtoto huwa anakuja kutajwa jinsia yake baada ya 40 yake, siku ambayo wanasherehekea siku zake 40 toka azaliwe, then ndo anaweza kataja jinsia yake na mambo mengi sana. Lakini kwa hii ya Diamond Platnumz, kwa hiyo tunatarajia Diamond Platnumz very soon atakuwa na watoto mapacha na itakuwa imekamilika jumla ya watoto watano. Ni kitu ambacho watu wengi wamekuwa wakifurahia, lakini swali lililobaki, je, Tanasha ataendelea kustiki na Diamond Platnumz? Kwa sababu kuna wengine walidai kwamba Zari the Boss Lady amemshauri Tanasha aweze kuachana na Diamond Platnumz kwa sababu ataishia kupata heartbreaking, kuumia daily. Na Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye siku hizi hana maneno sana, hana zile skendo skendo za kutoa toa, yani kwenye social networks leo anazungumziwa kwa hili baya, kesho hili, kwa sababu ni mtu wa skendo. Lakini hizi siku ngapi amekuwa hana skendo toka awe na ile issue ya Official Lin kumcheki cheki kwenye WhatsApp and those stuff, mambo yakawa mengi sana. Lakini hii ya watoto hajaongelea wala hajashow kitu chochote. Huenda ikawa ni issue kama ya Hamisa Mobetto, kwa sababu alikataa mwanzoni, by the way, baadaye akaja akakubali na kukiri tu kuwa ni mtoto wake, no way out. Nini maoni yako juu ya hili swala? Unadhani ni kweli Diamond Platnumz anaweza kawa na watoto wengine huko nje? Unaweza ukaniachia maoni yako. Na je, kama ana watoto, wewe unadhani atakuwa amefanya jambo jema kwa Tanasha, na utamshauri nini Tanasha akifanye? Cha msingi usahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment hapa hapa kwenye channel yako pendwa.